Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Watu wanadai kwamba Marioo bwana anaweza akawa amefanya mistake kweli kweli katika career yake ya mziki kutokana na yeye kuwa karibu na PAULA. Kama ulikuwa una habari ni kwamba kwa sasa hivi Marioo na PAULA bwana ni watu ambao wapo katika mahusiano, yani hawa ni wapenzi, yani Marioo na PAULA ni mtu na mpenzi wake, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikijadili huko mitandaoni wakiwa wanadai kwamba Marioo ilitakiwa ajifunze. Watu wanasemaga, Waswahili wanasema kwamba ukiona mwenzio ananyolewa weza kotia maji. Hii imetokea kwa upande wa Harmonize. Harmonize bwana alikuwa na mahusiano na moja kati ya watu ambao wako karibu sana na PAULA ambaye ni mamake mzazi, hapa tunamzungumzia Kajala Masanja. Lakini Harmonize analalamika sana mpaka sasa hivi kupitia nyimbo zake pamoja na baadhi ya posti ambazo amekuwa akiziweka huko mitandaoni akidai kwamba Kajala hakuwa na mapenzi ya kweli bali tu alikuwa amefuata hela na umaarufu wa Harmonize. Unaona? Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza au ameyaimba Harmonize katika acoustic version ya wimbo wake wa Single Again. Lakini pia ukiachana na hilo, pia vile vile the same thing applies, kimekuwa hiki ni kitu ambacho pia kimekuwa kikizungumzwa hata na Baba Levo katika baadhi ya posti za Baba Levo, amekuwa akiposti akiwa anazungumzia hivyo hilo hilo swala kwamba Baba Levo amekuwa anazungumza akidai kwamba yani PAULA pamoja na mama yake kidogo ni watu ambao wanaangalia zaidi maslahi na sio mahusiano. Lakini hayo yote ambayo yanazungumzwa huko mitandaoni inaonekana kama vile Marioo amekuwa akiyapuuzia, na sasa hivi Marioo yuko katika penzi zito kwelikweli na bibie PAULA. Umeona? Na kama unakumbuka vizuri, kabla ya PAULA kuwa na Marioo, PAULA alikuwa na mahusiano na Rayvanny, lakini Rayvanny ameachana naye na sasa hivi Rayvanny amerudi kwa baby mama wake ambaye ni Faima, kitu ambacho pia Baba Levo amekuwa akitilia mkazo swala hilo akidai kwamba the same thing applies, kilichomkuta Harmonize kimemkuta pia Rayvanny. Kwa hiyo ni kama vile wamekuwa watu wakimpa onyo Marioo awe makini sana na PAULA na vitu vingine kama hivyo. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize mpaka amefikia hatua ya kufuta tattoo ambayo alikuwa ameichora mguuni kwake kuonyesha upendo kwa PAULA pamoja na mama yake mzazi ambaye alikuwa naye katika mahusiano kwa kipindi hicho. Lakini kumekuwa kuna message nyingi sana zikiwa zinasambaa huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha PAULA akiwa yuko katika penzi zito kweli kweli na Marioo. PAULA anamuita Marioo bad, Marioo anamuita PAULA my soul, my favorite human. PAULA ana replay. Yani kumekuwa na vioja vingi vibweka malove wakiwa wanaonyeshana mahusiano, wakiwa wametangaza mahusiano yao, yani wakiwa wanaonyesha mahaba huko mitandaoni. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba watu wamekuwa, kuna mijadala imeanzishwa huko mitandaoni. Kwa mfano kuna mjadala hapa watu walikuwa wanauliza kwamba ina maana kwamba Marioo hajaona kilichomkuta Harmonize sasa hivi mpaka tattoo ya Harmonize ile ya PAULA na mama yake Kajala ameifuta. Watu wanasema kwamba Marioo awe makini na amuulize Harmonize kilichomkuta. Lakini pia vile vile kuna watu wanajudge, wanauliza huko mitandaoni, je, unavyohisi kwa sasa hivi PAULA na Marioo ndio kapo pendwa zaidi ya Bongo Flava? Watu wamekuja kuweka hapa maoni yao kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Nandy na Billnass ndio kapo bora. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba no kapo bora ni Aika na Real. Umeona, kuna mtu mwingine anasema bwana kivipi? Kwa vipi? Hakuna kapo hapo, msituchumishe dhambi, hakuna chochote kinachoendelea, hiyo ni kiki. Kuna mtu hapa anasema kwamba Marioo, kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba Marioo siku kazi Okay. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana kiukweli sijawahi kuona kapu inayopromotiwa kama hii. Kwa mtu amesema kiukweli hawaendani na kilichotokea kwa PAULA, ni kutaka tu kulipiza kisasi na kulipiza kisasi kwa Rayvanny baada ya kurudiana na ex wake. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana Faima na Rayvanny ndio kapo bora. So hizo ni comment za wadau huko mitandaoni kuhusiana na hiyo issue ambayo sasa hivi imekuwa ikitrend huko mitandaoni ya mahusiano yaliyopo kati ya Marioo na PAULA. Lakini vile vile kitu kingine ambacho tumenotice bwana ni kuhusiana na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiwa wanaweka wazi ile swala wakiwa wanadai kwamba Marioo na PAULA kuna uwezekano kwamba wakawa sio kweli katika mahusiano, ila tu hii ni celebrity stunt, yani ni kama kiki hivi kwa ajili ya Marioo, labda kuna kazi zake anataka ziende au anataka kuboost career yake aweze kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Yani Marioo anataka trend ili mambo yake yaweze kwenda ya kimziki, hivyo basi ameamua atumie nafasi hiyo kutangaza kwamba yuko katika mahusiano na PAULA, lakini watu wanadai kwamba hawako kweli katika mahusiano bali tu ni kiki. Sasa basi kuna watu hapa wamekuja kuweka maelezo yao kuhusiana na hili swala. Wanadai kwamba kitu ambacho anafanya Marioo akidhania kwamba anatengeneza kiki, ajue tu kwamba ni kama vile anajiharibia, kwa sababu wanadai kwamba PAULA hana nyota. Umeona? PAULA hana nyota. Yani PAULA hana nyota. Kwa hiyo Marioo bwana, hii kama alidhania kwamba ni kiki kwake itamsupport au itamsaidia kupush mziki wake zaidi, ajue kabisa atapotea. Na hili tumeliona hata Kajala mwenyewe pia amekuwa akisupport hii issue kwamba Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko gym bwana, alikuwa anacheza nyimbo ya Marioo, kitu ambacho watu wamedai kwamba mama mkwe amepitisha mahusiano yaliyopo kati ya PAULA na Marioo. Mama Pau yupo kazini, watu wanadai kwamba mama mkwe akicheza ngoma ya mkwewe gym. Hiyo ni baada tu ya Kajala kuposti video akiwa anacheza wimbo wa Marioo akiwa yuko gym. Lakini pia vile vile kuna hiyo issue ambayo watu wamekuwa wakidai kwamba Marioo atapotea kwa sababu PAULA kiukweli ni kwamba hana nyota. Watu wanasema kwamba PAULA hana nyota na Marioo kuwa karibu na PAULA atapotea kimziki. Watu pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu mwingine amesema bwana, kama kawaida yetu kula chuma hicho. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hapo kwenye mziki hamuna. Umeona? Haya bwana, kuna watu wengine wanasema kwamba kiukweli PAULA na Marioo okay. Watu wanasema kwamba PAULA ameshakuwa na Rayvanny kwa muda mrefu. Rayvanny naye alidhania kwamba atapata umaarufu zaidi au mambo yake yataenda akiwa na PAULA, lakini imekuwa tofauti, ameamua arudi kwa bibi mama wake. Marioo awe chonjo. Yeah. So hizo ndo comment za wadau huko mitandaoni kuhusiana na haya mahusiano mapya ya Marioo na PAULA, kwa sababu imekuwa ni kapo ambayo inazungumziwa sana huko mitandaoni. Je, wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kwamba Marioo na PAULA ndio kapo bora zaidi kwa sasa hivi katika hawa wasanii wa Bongo Flava? Unahisi kwamba PAULA na Marioo kweli ni wapenzi wanapendana, au unahisi kama vile hii ni kiki? Na pia vile vile weka maoni yako kwa hiki kitu ambacho watu wamekuwa wakikijadili huko mitandaoni kwamba Marioo kuwa karibu na PAULA, PAULA hana nyota, hivyo basi atapotea kimziki. Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo huko. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu chukua nafasi, chukua muda wako, tuwekee maoni yako bwana hapo chini katika comment section, maana tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.